Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alqail laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ndugu Waislamu, Sheikh Zaidi amenishinda nguvu bwana. Hii nafasi ilikuwa ni yake, lakini amelazimisha nizungumze mimi, asema atazungumza baada salati al-maghrib inshallah. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صدق الله العظيم. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake ambazo hazina idadi, na moja katika neema zake ni huu mwezi ambao umekaribia kututoka, mwezi wa Ramadhan. Leo tarehe 26, kwa hivyo imebakia kama siku tatu takriban. Ikiwa mwezi utakuwa 29, basi tumebakisha siku tatu, maana leo hatutahesabu 27, 28, 29. Leo tushaitoa kwenye hesabu kwa sababu tutaimaliza hiyo. Ikiwa mwezi ni siku 30, basi insha Allah itakuwa tumebakisha siku 4. Ala kulli hal, chenye mwanzo kina mwisho isipokuwa Subhanahu wa Ta'ala, ambaye asema kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kilichoko kitaondoka isipokuwa itabaki dhati yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani tulioanza kwa himma, kwa shangwe, kwa juhudi nyingi za ibada, na hivi sasa umekaribia kumalizika. Lakini kumalizika kwa Ramadhani sio kumalizika kwa ibada. Kwa hakika kwa Waislamu, kama yaambiavyo kama mwezi wa Ramadhani ni mafundisho, ilikuwa yatarajiwa kwamba ikimalizika Ramadhani mafundisho yale uyatumie katika siku ambazo zimekuja baadaye, katika miezi 11 yale mafundisho uliyofundisha katika mwezi wa Ramadhani huo utayatumia katika miezi 11 mpaka itakapokuja Ramadhani nyingine upate tena mafundisho mengine. Ikitoka Ramadhani iwe waendelea tena na mafundisho uliyojifundisha, ili kila mwaka daraja yako hiyo yapanda. Lakini tunasema kwa kusikitisha na tujilaumu, na mimi ni mmoja katika ambao wa kujilaumu kwamba Ramadhani ikiondoka tu, hata kabla haijaondoka, imefika mwisho mwisho, watu wanaanza kugeuza nyayo, yani wanarudi nyuma katika ile hali ambayo walikuwa wako katika Ramadhani. Angalia hivi sasa, alhamdulillah, ukarimu uko juu sana, ibada za kila namna, watu wanaswali tarawih hivi sasa, watu wanaswali qiyamul layl, watu wanasoma Qur'an kwa wingi, sadaka ziko kwa wingi. Lakini ikimalizika Ramadhani, la haula wala quwwata illa billah. Ile misikiti ambayo ilikuwa imejaa watu, leo nimeingia alfajiri msikitini, nimechelewa kidogo, maanake sikuchelewa kama ni makosa jamaa, lakini nikienda ilikuwa muadhin ashaadhini. Basi mashallah, swala haijaanza, lakini mpaka nyuma huku watu wamejaa, na watu wanakaa mtaa ule ule siku zote. Lakini ujiuliza, hii Ramadhani kisha hawa watu wamekwenda wapi? Maanake swalatul fajri, swala nyingine pengine unasema niko kazini, sifanyi kazi mtaani, niko mbali, kwa hivyo swala langu na swali kule kule. Lakini alfajiri huwa uko nyumbani na mtaani ule ule. Sasa watu wale wote wako wapi? Jawabu, wamelala.
Ni kwamba wakati wa swala alfajiri watu wale huwa wamelala. Je, mwanadamu, ndugu yangu Muislamu, huhisi kitu katika nafsi yako kwamba wewe siku zote ulikuwa ukiswali alfajiri kwa jamaa katika mwezi wa Ramadhani, sasa imekwisha Ramadhani, walala alfajiri? Kwa hivyo hii Ramadhani ikiwa ni mafundisho kwetu, ilikuwa tuitabik baada ya Ramadhani, yaani hizi ibada ziendelee kama zilivyo. Ingekuwa ziendelea kama zilivyo, sio umma huu ungekuwa wapi? Ingekuwa hizi swala tuswali kama hivyo ambavyo tuswali Ramadhani, huu umma huu sio ungekuwa wapi? Huu ukarimu ungekuwa waendelea kama ulivyo katika Ramadhani, umma huu sio ungekuwa wapi? Lakini maalasaf shadid, sisi ndo tuwasifiwa na Mwenyezi Mungu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi yani Waislamu ndio bora wa umma uliotolewa kwa ajili ya watu. Yani sisi ni kiigizo cha watu wengine, umma nyingine ambazo si Waislamu wapate maigizo kutoka katika umma wa Kiislamu. Hii ndio wadhifa wetu, na moja katika wadhifa wetu ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Yaani umma nyingine zijifundishe kwetu kwamba kuna dini ya kataza maovu na amrisha mema, lakini sisi ambao ni umma bora, ikiwa tutarudi nyuma baada ya kuwa tuko mbele, wale wengine watapata mafundisho kutoka wapi? Na wadhifa huu ambao Mwenyezi Mungu ametupa Subhanahu wa Ta'ala, tutautekeleza vipi? Kwa hivyo alikhwa, ya ikhwani, tuendelee na ibada. Mimi kuna mtu mmoja ananiambia, mimi bwana, ikifika Ramadhani endi barnamij khas. Naam, kaona mashallah, maneno mazuri haya. Kumbe barnamiji yake ni ya kula. Ile barnamiji khas, kuna mtu fulani Ramadhani hali ye kupanga vitu fulani, sili nitakula vitu fulani. Hii ndio barnamiji khas kwake. Sio kama barnamiji khas kwamba amepanga yeye kila siku nitakwenda alfajiri kabla ya robo saa msikitini, kabla ya adhani nikae nifanye itikafu, nisome kitu katika Qur'an, nikimaliza kuswali nitakaa mpaka jua litoke, niswali duha, upate thawabu za kama kufanya umra. Nafikiri tunajua ile, ndugu zangu Waislamu, ukiswali alfajiri, ukikaa ukimdhukuru Mwenyezi Mungu, ukileta ukisoma Qur'an, yani kwa ufupi, hata kama umelala katika ule msikiti na una nia itikafu, mpaka jua likitoka, ukiswali jua litoke lipande, sio likitoka tu pale pale, unasubiri kama dakika 15 hivi baada ya kutoka. Ukiswali rakaa mbili kwa uchache, salatu duha, basi wewe unapata thawabu kama mtu alifanya umra. Na ikiwa ni Ramadhan, thawabu zake ni zaidi. Barnamiji khasi yako ukishamaliza warudi nyumbani, pengine utajipumzisha, alafu uende kazini. Wasema kutoka kazini siku hizi masaa ni machache, nikirudi nyumbani nitakwenda alasiri msikitini nikae mpaka magharibi, at least kwa uchache pengine upate juzu moja ya kusoma. Hizi ndio barnamiji khas. Swala za jamaa kwa wakati, maa al-imam, takbiratul ihram, mama akifunga na yeye afunga. Allahu akbar. Ramadhani ikimalizika, barnamiji khas yako wewe imekutia katika lile ambalo umeumbiwa. Nadhani tunajua liloumbiwa sisi, eh? Au hatujui? Tunajua liloumbiwa. Hakuna Muislamu yote ambaye ukimuuliza swali, wewe umeumbwa kwa nini? Kwa sababu gani umeumbwa? Hawezi kukujibu. Yuko kila Muislamu atajibu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala binadamu ila waniabudu. Mwenyezi Mungu asema. Hii ndio wadhifa wetu. Kazi mambo mengine yoyote Mwenyezi Mungu ametukua kafara juu yako. Riziki yako yeye amekafiri. Usitie wasiwasi kwa riziki. Wewe taharak tu kidogo vile katika maisha, lakini riziki yako, maji iliyoandikiwa kunywa lita fulani utazima tu. Hakuna atakayezima mwingine. Lakini ibada ikiwa mkao mwadhini wadhiniwa, haji malaika kushika mkono, angalia wanaenda msikitini kaswali. Hii ni mtihani ambao umeachiwa wewe mwenyewe nafsi yako. Huu ni mtihani ambao umeachiwa wewe nafsi yako, utafanya au hufanyi, kwa sababu kuna hukumu. Sasa ukilazimishwa kufanya na mwingine alazimishwa asifanye, Kisha mkahukumiwe, huyo adhibiwe, huyo atepone, hii itakuwa si haki. Lakini wewe mwenyewe umechagua kutofanya, wewe mwenyewe umechagua kufanya, wenda lipwa, ule ndio uadilifu. Pumzi zako, usitie wasiwasi na pumzi zako, wala hakuna hata siku moja na kuchallenge kama umeamka wewe au ukakaa usiku ukapanga, kesho mimi programu yangu ya pumzi ni hii, nitavuta pumzi kiasi kadhaa, ikifika wakati kadhaa nitazipozi hizi pumzi, alafu nitazianza tena. Sijui kama kwa mtu alifikiri na hakuna hata alifikiri pumzi, lakini zaja mpaka kwenye tundu la pua za nani. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, hukuumbiwa kwa wadhifa huo. La, hii mwenyewe Mwenyezi Mungu ametakafal. Kazi yako ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, yaani amri tekeleza, makatazo wacha. Wala siku ya Kiyama utakuwa unaulizwa mwenyewe hili, mtakuwa unaulizwa amri na makatazo. Utaulizwa kwamba kwa nini ulikuwa hushughuliki hili jua uliandama latoka saa ngapi kila siku au latoka saa ngapi? Kwani ulizwa hivyo? Hii kazi yako Mwenyezi Mungu amepanga. Ukijishughulisha wewe na mambo ya kutoka jua na kutojua, hii itakuwa katika kujua utukufu wa Mwenyezi Mungu tu, utakujulisha utukufu wa Mwenyezi Mungu, lakini sio wadhifa wako. Wadhifa wako wewe ni muabudu Mwenyezi Mungu. Amri yake ni ipi? Niitekeleze. Makatazo yake ni yapi? Ni yawate. Mahali gani Mwenyezi Mungu ataka nione, niweko pale. Hataki anione mahali fulani, nisiweko pale. Hii ndio wadhifa wako ulio katika dunia. Na ile ulipoambiwa kwenye Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu ameumba uhai na mauti, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ndio hii ibada. Kule imetajwa kwa njia ya mtihani, yupi katika nyinyi atakuwa na vitendo vizuri. Huku amesema waniabudu. Kwa hivyo mambo ni ile ile lugha tu, huku imefasiriwa kinamna fulani au namna fulani. Ile ibada ni kutekeleza amri na kuacha makatazo. Vile vile ile mtihani aliyotumia Mwenyezi Mungu ni ile ile, ni kufuata amri na kuacha makatazo. Wewe usiitie akili yako ukaitia katika mambo ambayo si muhimu katika maisha yako uliombiwa. Maanake watu wengine wanachukua hamu na ghamu wamezipika juu ya vichwa vyao, hamu za kimaisha na ghamu za kimaisha, itakuwaje, sitakuwa vipi, sijui future iko vipi. Hii si juu yako bwana. Wewe amri imeamrishwa itekeleze, na nakwambia insha Allah huwezi kuwa hapa katika, lakini insha Allah kwamba ukitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu yaj'al laka makhraja. Katika aya nyingine amesema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Hiyo takwa Allah vile vile kutekeleza amri na kuacha makatazo. Sasa wewe ukifuata amri na kuacha makatazo, Mwenyezi Mungu yaj'al laka makhraja, atakujalia makhraj. Makhraj ipi? Usishughulike, yeye ndiye anazijua. Lakini mambo yako utaona kama kutoa uzi katika unga, upesi wake. Uzi ukinyonga kutoa unakuwa upesi kabisa, hakuna any friction yoyote, wavuta tu namna hii. Basi na yale mambo yako itakuwa very smooth kama mfano wake ule. Lakini hapo ni ukiwa uko katika truck, sio utoke kwenye truck alafu utaraji kwamba mambo yako yatakuwa sawa. La, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Sikizeni haya jamaa, na mulete mazingatio. Ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, hapo hapo kufuata amri na kukata makatazo. Waqulu, nasemeni qawlan sadida, kauli ambazo sadid ni ile kauli ya kweli, kauli ambayo ni mustaqim, ambapo siku zote mdomo wako hausemi mambo ya upuzi. Nini imekuja baada yake? Matokeo yake ni nini? Yuslih lakum amalakum, Mwenyezi Mungu atatengezea mambo yenu. Qawlan sadida, na nimepeleleza kweli, qawlan sadida yatengeneza mambo ya mtu, na nimejua hii kutokana na mtu ambaye alikuwa hana qawlan sadida, atukana, sengenya, yeye alaumu kila kitu, manake ulimi wake wewe ukikaa pressure itakupanda, lakini mambo yake yenda jongo, kila fanyalo lenda jongo, yeye mwenyewe azingatie. Nikasema subhanallah, hii ni ile kauli ya Mwenyezi Mungu aliyosema, waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Huyu mambo yake hayendi kwa sababu hana qaul sadid. Sadaqallahu alazim. Kwa hivyo ukiona mambo yako yaenda jongo jongo, kombo kombo, msage mnege, cha vile kusema Kiswahili kimekujua sio msage mnege.
Msege mnege. Basi angalia wewe katika amri na makatazo, lazima itakuwa iko halal. Ikiwa kuna shortcoming katika amri na makatazo, basi mambo yako yatakuwa na kombo. Hatusemi kwamba 100% siku zote kwa ina sawa sawa, la, kuna mitihani bwana, kuna mitihani pia. Mwenyezi Mungu anatuleta katika dunia pia tutesti, wala nabluwannakum bishai'in min khawf wal jui wa naqsin min al-amwal wal anfus wath thamarat wa bashiri sabirin. Iko mitihani ya maradhi, iko mitihani ya pengine mshahara kupunguzwa, kukosa kazi. Hii ni mitihani. Maana kuweza kuangalia bwana, mimi natekeleza amri za Mwenyezi Mungu, mbona mambo misukosuko kidogo, lakini hiyo mitihani sasa. Wajaribu kwenda sawa, lakini kuna misukosuko, hiyo ni mitihani. Lakini uendi sawa na misukosuko iko na balaa, basi jua ni yale mambo. Mwenyezi Mungu rahim sana, hawezi kukutia katika matatizo ikiwa wewe hustahiki. Ikiwa Mwenyezi Mungu awarehemu hapo ulimwenguni makufar mushrikin, ambao shirki ni dhambi kubwa ambalo anasema halisamehe, naye hapa riziki. Pengine wengine wako juu zaidi kuliko wewe kwa fikra yako. Utaona pengine tajiri kafiri ni tajiri kushika wewe. Hata ustaajabu ule kafiri ule amwasi Mwenyezi Mungu na kumkufuru na kumpiga vita, mbona ana mali namna hii? Mimi nitafurani kukutumia mdomo wake, kila leo kesho sijui nitakula nini. La, usione bwana ampa mali yale ukakereka. Kuna kitu ambacho unacho wewe Muislamu hana yeye bwana. Naam, unacho Muislamu lakini hana kitu ambacho inaitwa sakina. As-sakina, utulivu, utulivu wa nafsi, au kwa lugha nyingine a tranquility, inner tranquility, ile utulivu wa ndani kabisa hana kafiri, hata awe na majumba ya karibia kushika mwezi, lakini hiyo hana. Hiyo ni khas kwa muumini tu peke yake. Hata masa ukamwona Muislamu hana chochote, amekaa makini, hana chochote, alala pengine kwenye hema, lakini utamwona kaa kimya, sema huyu mbona babaiki huyu, watu na mbio huku na huku, huyu mbona mtulivu namna hii? Kwa sababu ana kitu cha sakina ndani ya nafsi yake, utulivu wa hali ya juu. Ile program ile huna wewe kafiri, mpaka ukainstall program ile, na kuinstall program ile mpaka uingie katika Uislamu. Sasa wewe hao mali yako ulionayo na utajiri, kila ukisema, kila akifikiria nikipata zaidi ndio nitakuwa na raha zaidi. Ndio kuona wale watu wanapupa, kila akionacho akitaka, kwa sababu anaona nikipata hichi nitakuwa na raha zaidi. Kumbe ndio wanazidi matafshani na depression. Utasikia mtu mara siku mbili tatu usikia anjitia tanzi. Wewe ujitia tanzi na mali yote haya bwana. Kwa nini ujitia tanzi wewe? Kwa nini wajiua na utajiri, magari, walinzi, wafanyikazi? Ni kwa sababu ndani ya nafsi yake amekuta kitu chaitwa, amekosa kitu chaitwa as-sakina. Wa anzala sakinatahu ala rasulihi wal mu'minin. Mwenyezi Mungu ateremsha utulivu wake. Hiyo ni kitu iko kwake Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kwenda sokoni ukakinunua abadan, huwezi kwenda hospitali ukamwambia daktari, mimi nataka kununua utulivu bwana, mimi natafshika tu sijui mambo gani. Atakupa nino depressant zile tembe za kutuliza ile ma frustration, lakini baada ya siku mbili tatu zinaleta side effect na frustration itarudi pale pale. Lakini huyu huku yule bwana nguo ni ile ile siku zote namuona avaa nguo ile, lakini mbona namuona mtu kama murtah. Yes, murtah. Hata ambao hakiwa hana nguo pia ni murtah, kwa sababu raha yake iko ndani ya nafsi, sio katika mavazi au majumba. Uzuri wa majumba ni jumba ndio uzuri, uzuri wa gari ni ile gari ndio uzuri, uzuri wa nguo ni ile ukivua nguo basi wewe huna nguo, uzuri katika ile nguo. Wewe ndani yako na nini? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ukumbusho Mwenyezi Mungu, tambueni, kumkumbuka Mwenyezi Mungu ndio kunafanya nyoyo kutulia. Inaingia huko katika ibada, yudhikrullah vile vile katika ibada, kwa kufuata mema na kuacha maovu. Kwa hivyo sisi Waislamu, nimekwenda mbali sana, naanza Ramadhani mpaka nafika huko, lakini ala kulli hal Ramadhani ikimalizika, ndugu zangu Waislamu, tuendeleeni bwana, utakuwa na raha. Hii dunia ni mataul ghurur, starehe zake ni za kujidanganya kidogo sana, naweza kujidanganya, lakini jua hivyo Pia ile starehe chache utaipata kuliko usipate starehe chache na huko endako Allahu Akbar, na huko endako Allahu Akbar, hujulikane. Kwa hivyo ukiwa kuna kisawasawa, hii starehe chache pia utaipata, na kesho akhira Allahu Rahim. Bora ufanye bidii ufe Muislamu tu. Mwenyezi Mungu asema wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mumenyenyekea, yani mmefuata amri za Mwenyezi Mungu na kufuata makatazo yake. Hii ndio tafsiri ya Muslim. Maanake Muslim neno la Kiarabu, Islam ni kunyenyekea na Muslim ni mnyenyekevu. Sasa tutaka kufasiri Kiswahili, yule ambaye ni Muislamu tunamuita mnyenyekevu, maanake anatii amri za Mwenyezi Mungu, obedient servant of Allah. Maanake ni Muslim watu la tatizo usikia Muislamu asifikiria aitwa Omari bwana, ndio Muislamu. Wewe ni Omar, wewe Muislamu. La, hata ukaitwa kuti la mnazi, lakini watekeleza amri za Mwenyezi Mungu, wewe ni Muislamu, so fuata amri, mnyenyekevu. Lakini Umar, Hussein, Ali, lakini uonekana mahali ambapo Mwenyezi Mungu hapataki. Hujatekeleza, hujakuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa na nyinyi wanyenyekevu mwamtii Mwenyezi Mungu, au kwa lugha nyingine ni Waislamu. Ni pale ambapo wewe kila amri utaifuata. Hasa yale mauti yakija katika amri, mauti yakija haijulikani kuja wakati gani, lakini yatakuja, wala hana shaka. Wala mtu ambaye atia shaka mauti basi mpeleke madhara wewe ukamcheki. Maanake hakuna hata kafiri hati shaka ya mauti. Kafiri ambaye amkataa Mwenyezi Mungu, lakini kumwambia wewe bwana utakufa, haseme sijui bwana, sijui nitakufa mbele sifi. Hawezi kuambia namna hiyo. Yaqini, Mwenyezi Mungu ameleta mauti yaqini kwenye Qur'an. Waabudu rabbak hatta yatiyakal al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ikujie al-yaqin. Al-yaqin hapa katika sura al-Hijr, mwisho wa sura al-Hijr ni mauti, kwa sababu jambo halina shaka yote, hata kwa mtu ambaye ni mulhid, ambaye ampinga Mwenyezi Mungu amkanusha, lakini hawezi kukataa kwa mauti ni yaqini. Sasa yatakuja, lakini wakati gani hujui. Mara nyingine inaweza kuja baghtatan, ghafla, uko katika hali yako nzuri kabisa, lakini wakati ushafika kwamba roho yako iatane na kiwiliwili, itatolewa tu. Kwa hivyo kuwa siku zote katika taa, na wala hatusemi kwamba ni malaika kwamba hutakuwa utateleza teleza siku nyingine, lakini kuteleza, nasema Waswahili sio kuanguka. Utateleza, utashikashika huku na huku, kisha utasimama, sio kuporomoka kabisa. Yaani ina maana kwamba wewe siku zote wajitahidi usianguke, lakini kuna wakati utakanyaga ganda la ndizi pengine njiani, nitakutelezesha. Sasa wewe Muislamu, kwa siku zote wewe huenda mwendo mzuri tu, hutaki yale program za kimatata matata. Ikitokea unteleza, unarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kusema kama malaika kwamba hutakuwa na kosa hata hili, haiwezekani. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mkosa, wa khairu khata'in tawwabun, na wale ambao ni bora wanaokosa. Angalia, bora anayekosa nani? Anayetubia. Lakini si kwamba hutakosa. Hii Ramadhan hiyo bidii yetu, lakini tumekosa. Ndio maana ikawekwa zakatul fitri. Hii zakatul fitri Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka, amefanya ni fardhi, na inaitwa kwa jina jingine zakatul badan, zaka ya kiwiliwili. Maanake ona zaka nyingine zimefaridhishwa katika vitu, kama una mali mathalan dhahabu, ile zaka ndio ya dhahabu ikifika kiwango fulani, ikipitiwa na mwaka, vile vile chakula, wanyama na kadhalika. Lakini hii zaka fitri ni zaka juu ya wewe mwenyewe na nafsi yako, ni fardhi juu ya nafsi yako, ili yale mambo uliyofanya wewe katika Ramadhani ya lahu, porojo porojo, unazungumza rafath, maneno ya machafu, mwingine matusi, hii itafuta fadhila kubwa hii, na unajitolea wewe, unamtolea kila ambaye wamsimamia katika aila yako. Ni fardhi. Sikia bana, hii ni fardhi, maana ni lazima. Ikiwa unacho chakula chako cha siku ile ya Eid na kuzidi, ikiwa una cha ziada خلاص, au ikiwa wewe ni maskini mpawa na zaidi waweza kutoa pia, na wakati wake kutoa Ni kabla ya swala al-Eid. Ikiswaliwa Eid itakuwa ni sadaka tu kama sadaka nyingi, si zakatul fitri. Naweza kuitoa siku moja kabla au siku mbili. Tupo sio bwana? Na inaitwa zakat al-fitri. Al-fitri ni kinyume cha saumu. Fitri maana yake ni kinyume cha saumu. Saumu kufunga, fitri ni kula. Sasa hii ni zaka. Zaka Kiarabu ni kisafisho. Zakatul fitri ni zaka ya kusafisha. Kusafisha nini? Kula kutoka kwenye saumu, unaingia katika kula sasa. Hii ni kisafisho cha wewe ambaye ushaanza kula sasa. Ulikuwa kwenye saumu sio? Hichi ni kisafisho chako. Inasafisha yale mambo ambayo umefanya. Hakuna ambaye hivi pengine umeteta na mwenzako kazini, wengine upata pressure, ikiwa unajua wengine watu wauza kuvuta sigara siku za kwanza zile huwa pressure kujuu sana. Utaona mtu ni mkali, kumbe ni ankosa ile stimulant yake anaikosa. Hata teta kazini, makelele kule. Ah, huyu bwana amefunga bwana huyu. Sasa sababu msomo, lakini saumu sababu. Saumu sababu jamaa. Sisi tulikuwa na bwana mmoja kazini, dereva yeye kule Kenya. Siku za kawaida mkali ajabu, jeuri. Ingia Ramadhani wanatoa kofia chake akavaa makini. Sasa kuna baluya mmoja alikuwa manager wetu. Asema hii Ramadhani kweli kweli kweli. Mzee Jumaa yule, Mzee Jumaa. Tangu hapo ndio hivi mkimya, baada ya Ramadhani wa mkimya kabisa na kofia chake. Asema hii Ramadhani kweli kweli. Siku nyingine unaona na yeye, siku nyingine ingekuwa aksi sio. Ikija Ramadhani ikawa ni mkali kwa sababu mambo mengine hapati. Lakini Ramadhani ndio mtulivu kabisa. Hasa wengine wanaoka ukaona ni wakali kisha sema saumu kali, la wewe ndio mkali bwana. Si saumu kali. Usizungumzie saumu. Saumu tunaambia la'allakum tattaqun. Sasa ikiwa ni mahasira yako bwana ya kukosa ambavyo mvizoea, hiyo ni shauri yako. Lakini saumu hailaumiwi. Sasa zakatul fitri yafuta hizi. Futa. Kwa hivyo tusidharau jamaa. Iko nafasi, sijui kama leo watakusanya ndugu zetu hapa. Lakini iko nafasi mpaka tarehe 29. Ikiswaliwa Idi khalas, hata ukitoa itakuwa ni sadaka tu. Haisabini katika zakatul fitr. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie somo zetu na atusamee makosa yetu birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Mwanzo kabisa nimesoma aya lakini sikuieleza. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu asema katika aya, hakika tumemuumba mwanadamu katika mfinyango bora kabisa. Unajua kufinyanga sio? Unajua kufinyanga Kiswahili cha kwetu bana. Ukitengeza chungu vile una wafinyanga kile chungu, yaani ukitia shape. Sasa Mwenyezi Mungu asema tumemuumba mwanadamu katika form na shape nzuri kabisa. Wala hakuna mwanadamu hata mmoja atakayesimama kwa maguu yake mawili akasema mimi bwana shape yangu ni mbaya kabisa, ukilinganisha na viumbe vingine wanyama, yani si binadamu mwenzako, wanyama, wewe shape yako ni nzuri, sura zako pia ni nzuri. Hata ukiangalia kwenye kioo, sasa hii pua yangu bwana, mbona sina pua ya upanga, sijui nywele zangu sina singa na koto, sijui na kipilipili. La, wewe bado fi ahsani takwim. Tena kuna makosa makubwa watu wafanya, mtu akiona nywele zake za kipilipili siku zote apiga upara. Ya nini upiga upara bwana? Hii neema mwenyewe akikwambia mtu, nywele zako mbona zinkai, ndio amenipa yule aliye decide alisemaye laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ndiye alinipa. Sasa wewe ikiwa utakuwa argue naye, argue naye, lakini mimi natukuza hii neema. Ikiwa wenyewe upara kwa sababu huna nywele, masala mengine sio, au una maradhi, lakini hata sitaki kuonekana nywele zangu ziko koto, sijui ziko za kipilipili, sijui zishikana shikana, sijui kitana hakingii, nitakasinga. La, kuna watu walikuwa na kipilipili wakashikwa na ugonjwa, nywele zikageuka zikaza singa. Sasa tutasema nywele za singa ndio za ugonjwa? Sio tuseme za ugonjwa, lakini kuna watu walikuwa wana nywele ngumu, akapata maradhi, nywele zake zikigeuka zikawa kama za singa. Akanambia, anaambia mwenyewe mtu. Anaambia hasa watu wajifakhiri nywele za singa. Mimi nywele zangu si za singa, nashikwa na ugonjwa zilikuwa za singa. Kwa hiyo inaonekana nywele za singa. Hii ni mfano tu. Kwa hiyo usidharau ila au ukachukia kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuumba nacho, au ungefanya bidii pua yangu bwana ikaonekana namna fulani. Kazi ya pua ni kuvuta pumzi.
Haivuti pumzi pua yako. Katika eneo ya upanga, ikiwa upanga itakuwa, lakini haitavuta pumzi. Kisha itabidi utembee na masilinda ya oxygen maungoni huko. Maana pumzi huwezi kuvuta hizi. Hizi zimejaa mabakteria, zimejaa uchafu. Sasa ile pua yako ya kawaida ya tabia inachuja. Ameweka Mwenyezi Mungu filters hapa. Si unaona vinyele vinyele ndani humo? Usione kama ni vinyuzi vile ukaenda ukavitoa bwana. La. Zile ni filters. Au kama si hivyo ingekuwa kila mmoja ingekuwa ana mask. Kama ilikuwa si hizi filters, mavumbi haya na nini, ingekuwa kila mmoja ana mask. Kwa hivyo umbo lako Mwenyezi Mungu asema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, na ni haramu mwanadamu kwenda kugeuza umbo lake. Ati pua yangu ina namna gani, mdomo wangu na fulani, ngozi yangu igeuke iwe rangi fulani. Waingia dhambini na athari zake utazipata. Usione ka bleach ngozi yako bwana, kuwa wewe mweusi hata zaidi ya makaa, la basi, pana ubaya. Huandikiwi dhambi kwa ngozi yako nyeusi, huandikiwi dhambi kwa kuwa nywele zako za kikoto, huandikiwi dhambi kwa kuwa una tumbo. Watu wengine wafanya bidii matumbo yaondoke, lakini haondoke. Usitie waka bwana, ukajitia katika matibabu ya mapresha kila siku ambayo kula dawa kwa sababu una wasiwasi katika nafsi yako. Tumbo huandikiwi dhambi bwana. Ikiwa limeondoka vizuri, hali kuondoka sawa, nyinyi kwa nini kujitia tabu? Sina shape bwana mimi sijui nini. Watakuwa nini bwana? Wewe una Uislamu alhamdulillah. Shape huna, lakini huandikiwi dhambi. Mtu kuogopa dhambi. Dhambi ndio mtu kuogopa, si aibu. Watu wengine waogopa aibu kuliko dhambi. Tupo jamaa, kuna watu waogopa aibu kuliko dhambi. Hii ajabu shekh. Kwa hivyo usigeuze umbo langu ndio Muislamu kwa sababu ya kitu fulani. La. Wewe umbo lako ni zuri, wewe ukijilinganisha na gorila, ukisema wewe gorila huyu na wewe huyu. Angalia sura za gorila na zako. Pengine katika kiumbe ankaribia kufanana na sisi. Ndio soko, sio? Soko ankaribia kufanana, basi wewe jilinganishe na soko. Utaona sura zake nzuri. Hakuna kiumbe mwingine ambaye ana sura zake nzuri kuliko zako. Hata jini, majini pia sura zao si nzuri. Lengo lao la kiasili sura zao si nzuri. Labda ajigeuze ajifanye kama sura za kibinadamu namna hii. Lakini ikiwa katika lile jumbo lake la asili ukimwona jini umbo lake utakimbia wewe. Watisha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa haya machache tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie somo zetu, atusamee dhambi zetu, na wale ambao wamekosana Mwenyezi Mungu awape nyoyo za kupatana. Allahumma ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلي وسلم وبارك على عبدك ونبيك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Ikiwa nimekosea basi kwa dhaifu, na ikiwa nimepata kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.